Karibuni kwa mara nyingine tena ofisi ya makao makuu ya chama hapa Mikocheni, ambayo kwa kuwa tumekushatimiza masharti ya kisheria ya kumtaarifu msajili wa vyama vya siasa kuwa ofisi hii ndio makao makuu mapya ya Chadema, naweza kusema kwamba pamoja toka tulishaanza kuitumia kama makao makuu, lakini kueleza tu kwamba tumetimiza matakwa yote. Kwa hiyo kwa wadau wote wa demokrasia na maendeleo na haki na maendeleo ya watu, wafahamu kwamba makao makuu ya chama ni hapa Mikocheni, na ofisi za Ufipa ambazo zilikuwa makao makuu ya Chadema zitakuwa makao makuu na ziko kama makao makuu ya mabaraza ya chama, kwa maana makao makuu ya vijana, makao makuu ya wazee na makao makuu ya wanawake. Kwa ofisi zote hizi mbili zitaendelea kutumika, moja ikiwa ni makao makuu ya chama na nyingine ikiwa ni makao makuu ya mabaraza. Kwa karibuni kwa mara nyingine tena. Mtafahamu kwamba tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu wa 2024 nchi yetu itafanya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Unaitwa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kimsingi kwa kuwa udiwani umetenganishwa na uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa, huu ni uchaguzi wa kuchagua kamati za serikali ya mtaa, kamati za mtaa, ni uchaguzi wa kuchagua halmashauri za vijiji na uchaguzi wa kuchagua vile vile wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo ni wenye viti wa vijiji na halmashauri zao za vijiji ambazo zinaitwa serikali za vijiji, zimezoeleka kama serikali za vijiji, na uchaguzi wa wenye viti wa halmashauri za vijiji, halmashauri za mitaa au kamati za mitaa ambazo zimezoeleka kama serikali za mitaa. Ni uchaguzi mkubwa sana wa nchi nzima ambao unahusisha zaidi ya vijiji 12,000, zaidi ya mitaa 4,000, zaidi ya vitongoji 64,000. Ni uchaguzi ambao kwa chama kimoja tu cha Chadema peke yake kitapaswa kuwa na wagombea zaidi ya 330,000. Ni uchaguzi mkubwa na uchaguzi ulioenea nchi nzima na una umuhimu wa pekee sana. Sasa tumewaita kwa sababu lipo tukio, washawaita huko nyuma kwa tukio lingine la uchaguzi wa mitaa. Sasa liko tukio ambalo liko karibuni sana, lakini kwa tathmini yetu tunaona bado halijapewa uzito unaotosha. Ndio maana nimewaita kuwakumbusha kwamba, na kupitia kwenu kuwakumbusha Watanzania kwamba tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba ni siku ya uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na nitatumia haya maneno serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, pamoja na kujua tofauti zake kisheria na kikanuni, lakini kwa sababu ndio amezoeleka nitatumia maneno serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba uandikishaji. Nimewaita kupitia kwenu kuwatangazia na kuwahimiza Watanzania wote wenye sifa za kupiga kura ambao ni wakazi wa mtaa wenye umri wa miaka kuanzia 18 na kuendelea, kwa 1 mpaka 20 mwezi Oktoba kote nchini wanapaswa au mnapaswa, na tunawaomba sana mjitokeze kwenda kujiandikisha kwa wingi. Yoyote yule ambaye anatarajia tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024 kwenda kupiga kura kuchagua mwenyekiti wa mtaa wake, mwenyekiti wa kitongoji chake, au mwenyekiti wa kijiji chake, au wajumbe 25 kwa vijijini wasiopungua 25, takriban 25 na wajumbe 5 mjini wanaofanya serikali ya watu 6, anayekusudia kwenda kupiga kura wakati huo, basi mwanzo wa kupiga kwake kura tarehe 27 mwezi Novemba ni kwenda kujiandikisha tarehe 11 mpaka 20, siku yoyote kati ya siku hizo, kwenye daftari la wakazi wa mtaa au kwenye daftari la wakazi wa kijiji.
Tunasema hayo kwa sababu tumetathmini kuanzia ratiba, kuanzia waziri alipotoa ratiba, tangazo la uchaguzi ambalo lilikuwa lina ratiba ndani yake ya uchaguzi, na baadaye akaja kutoa mwongozo siku hiyo hiyo, baadaye akaja kutoa tangazo la mipaka. Tumetathmini, tumeona kwamba Wizara ya TAMISEMI ambayo ilihodhi hayo mamlaka ya kuandaa uchaguzi, pamoja na kuwa sheria ya uchaguzi ilisema jambo hili lifanywe na tume, haifanyi jitihada za kutosha ya kuhamasisha wananchi kujiandikisha, siku zikiwa zimebaki takriban 3 tu hivi uandikishaji uanze. Tunasema hayo kwa sababu halmashauri za wilaya, iwe ni manispaa, iwe ni majiji, katika maeneo mbalimbali nchini, ambayo kwa mujibu wa kanuni hizi zilizotungwa na waziri pamoja na mwongozo pamoja na maelekezo mengine yaliyotolewa, zimepewa dhamana kupitia kwa wasimamizi wa uchaguzi wanaotokana na halmashauri hizo na mnyororo wote wa watendaji. Mpaka sasa hivi zikiwa zimebaki siku chache, haujafanya jitihada za kutosha ya kuhamasisha wananchi wote kufahamu kwamba wana wajibu wa kujiandikisha kwa jambo hili. Na kwa kutotumia nguvu huko kunathibitisha yale ambayo tuliyaona mwanzoni na tulitoa tahadhari kwamba TAMISEMI kupokonya na kuchukua na kujihodhia huu mchakato wa kuandaa uchaguzi, pamoja na kuwa sheria mpya ya uchaguzi ilisema jukumu hili kwa mujibu wa kifungu cha 10(1) C cha sheria ya uchaguzi iliyotungwa mwaka huu wa 2024, uchaguzi huu ulikuwa usimamiwa na tume ya uchaguzi. Tulisema uamuzi wa TAMISEMI kuhodhi na kutumia mnyororo huo wa halmashauri una dhamira ovu, una dhamira mbaya. Sasa dhamira hizo zinaanza kujidhihirisha kwamba kama jambo la muhimu kama hili la watu kujiandikisha, hakuna uzito unaotolewa wa uhamasishaji mitaani, vijijini, kwenye vyombo vya habari, kwenye kila mahali. Na niwaeleze tu wanahabari, na hili naweza nikalisema bila ya shaka yoyote, mkakati huu wa kutohamasisha umma ni mkakati wa makusudi, ni mnyororo wa ushirika haramu wa kidhalimu baina ya TAMISEMI na Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu tunaelewa ndani ya CCM toka wamalize uchaguzi wao wa ndani ya chama walikwisha peana maelekezo ndani, mabalozi wa nyumba kumi wa CCM kupita kwenye kaya mbalimbali ambazo zinaona zina watu wanaokaribia kuwa na mahusiano na CCM na kuwaandikisha kwenye orodha, ili ikifika wakati wa uandikishaji wafanye kati ya vitu viwili: ama wapite kwa hao peke yao kuwahamasisha chini kwa chini wakajiandikishe, au wafanye jitihada za dhalimu za kuhamisha orodha hizo walizojiandikisha kwenda uwe orodha za wapiga kura kwenye mitaa, ili hali wananchi wa kawaida wakiaminishwa na wakiacha wakiamini kuwa kwa kuwa wana kadi za kupigia kura wakae nyumbani wasubirie uchaguzi ukifika wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wakapige kura. Niwaambie Watanzania wote wafahamu kwamba kuwa na kadi ya mpiga kura, kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura lililoko chini ya tume, hakutoi uhalali kwa mwananchi kupiga kura kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji kama jina lako halijaingia kwenye orodha ya wapiga kura inayoandikwa hivi sasa, itakayoandikwa hivi sasa kati ya tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba. Kwa sababu hiyo, nasisitiza na kuomba na kusihi na kutoa rai kwa Watanzania wote walio wenye miaka 18 na kuendelea, kila mmoja kwenda kwenye kijiji chake au kitongoji chake au mtaa wake kuhakikisha kwamba kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba amejiandikisha au umejiandikisha kwenda kupiga kura. Na niombe, nitoe mwito, rai kwa viongozi wa dini. Nafahamu kuna baadhi ya makanisa, kuna baadhi ya misikiti kwa ufuatiliaji wetu Kuanzia Ijumaa iliyopita, Jumapili na Jumamosi. Wapo viongozi wa dini ambao wametumia nyumba zao za ibada kutekeleza wajibu huu kwa kweli wajibu muhimu kwa taifa la Mungu, kuhamasisha watu wao kwenda kujiandikisha. Na wapongeza sana viongozi wa dini waliofanya hivyo katika baadhi ya maeneo. Kupitia mazungumzo haya nanyi wanahabari, niwasihi na niwaombe viongozi wa dini kote nchini kutumia njia zao za kimawasiliano, kutumia njia zao za kufikisha ujumbe kwa taifa la Mungu, kuwahimiza, kuwasihi na kuwanasihi na kuwaasa Watanzania kote nchini kujitokeza kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 kwenda kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niziombe vile vile asasi na taasisi mbalimbali za kiraia, NGOs, CSOs, FBOs, makundi yote, CBOs, makundi yote ya kijamii kutumia njia zao za uhamasishaji na njia zao za kimawasiliano kuwahamasisha na kuwahimiza wananchi kati ya tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba kwenda kujiandikisha kupiga kura. Niwaombe vile vile wanahabari kutumia vyombo vyenu, kutumia kalamu zenu, kutumia utashi wenu, kutumia nguvu zenu kwenye hili la uandikishaji wa wapiga kura, kulichukulia kama sehemu ya uwajibikaji wenu kwenye jamii na uwajibikaji wenu wa kitaaluma, kwa maana ya corporate responsibility na social responsibility, editorial social responsibility, kwa mujibu wa azimio la uhariri la Dar es Salaam ambalo wahariri wenu walilitunga na kulisaini, kulisaidia taifa kufikisha ujumbe huu kuanzia leo tarehe 8 mwezi Oktoba na kuendelea kwa mfululizo. Kesho tarehe 9, kesho kutwa tarehe 10, siku yenyewe ya tarehe 11 kuendelea kuhamasisha umma huku mkifuatilia yanayojiri kwenye vituo vya uandikishaji tarehe 12, 13, 14, 15 mpaka 20. Naamini nyinyi wanahabari mkiamua kwa roho zenu, akili zenu, miili yenu na utashi wenu kwa ujumla wake, mkiamua, taifa zima litajua na taifa zima litaona kwamba kila mmoja ana wajibu wa kwenda kujiandikisha tarehe 11 mpaka tarehe 20. Sisi kwa upande wetu kama chama tunatekeleza wajibu huo. Nazungumza na nyinyi sasa hivi, lakini timu zetu zimesambaa maeneo mbalimbali, zilishaanza kazi ya kufundisha mfumo wetu wote wa chama ili kuhamasisha umma katika maeneo mbalimbali. Lakini tunaamini jitihada za Chadema peke yake haziwezi kujitosheleza. Sisi vile vile tunaendelea kujiandaa kuweka wagombea katika vijiji, katika vitongoji, katika maeneo mbalimbali. Na nitumie fursa hii kusisitiza tu wanachadema na hata wale ambao si wanachadema lakini wanapenda haki, wanapenda uhuru, wanapenda demokrasia, wanapenda maendeleo ya watu, wanapenda ukweli, wanapenda uadilifu, kujitokeza kugombea kupitia Chadema kwenye vijiji, kwenye vitongoji. Kama mnavyofahamu, uchaguzi huu ni mpana sana. Uchaguzi unahusisha vijiji zaidi ya 12,000, vitongoji zaidi ya 64,000, mitaa zaidi ya 4,000. Wagombea wote ukijumlisha halmashauri ya kijiji, wagombea wa kamati za mitaa, unazungumza wagombea zaidi ya 330,000. Ni jeshi kubwa la wagombea, ni mahitaji makubwa ya wagombea. Kwa pamoja na wanachadema walioko sasa hivi, hata mtu ambaye si mwanachadema lakini anaipenda Chadema na anataka kugombea, milango iko wazi kuanzia sasa kutia nia kwa kuwasiliana na viongozi ama wa misingi au viongozi wa matawi au viongozi wa kata au viongozi wa majimbo katika maeneo mbalimbali nchini, ili tunapofanya zoezi hili la kuhamasisha watu kujiandikisha, watu wenye nia ya kugombea vile vile, pamoja na kuwa uchukuaji fomu kiserikali ni tarehe 1 Novemba, watu wenye nia waanze kuonyesha nia hizo kwa kushirikiana na chama na umma kuanzia sasa kwenye zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Niseme vile vile kwamba sisi tunatimiza wajibu wetu Kwa kuwa tunajua kwamba kuna dhamira ovu hiyo ya kujaribu kuhamisha baadhi ya orodha haramu kwa kupitia mtandao wa kutumia mabalozi na kwa ulazima waliouweka kwenye kanuni kwamba waandikishaji ni watumishi wa umma. Tunaelewa kwamba baadhi ya watumishi wa umma wasio waadilifu wanaweza kushawishiwa na hizo mbinu haramu za kuhamisha orodha za wapiga kura wasiokuwa halisi, kuwaingiza wasiokuwa halali, kuwaingiza katika madaftari ya wapiga kura. Kwa sababu hiyo tuwajulishe tu kwamba sisi tutakuwa na mawakala kwenye vituo mbalimbali vya kupigia kura kwenye huo uandikishaji kuanzia tarehe 11 mpaka 20, na tunatoa mwito tu kwa umma kwa upana wake, kwa sababu kazi hii si ya Chadema tu, ni yetu sote. Yoyote yule mwenye nia ya kuwa wakala, mtu mwadilifu, mtu mwaminifu anayetaka kushirikiana na sisi kwenye uwakala kwenye vituo vya uandikishaji wa wapiga kura ajitokeze na awasiliane na chama katika ngazi ya tawi kwa upande wa mtaa na kwa upande wa kijiji na kwenye ngazi ya misingi ya chama kwa upande wa vitongoji. Lakini akiwa anachelewa kuwaona viongozi wa misingi na viongozi wa matawi, asisite kuruka itifaki ya kichama, aonane moja kwa moja na viongozi wa kata wa chama au viongozi wa jimbo au viongozi wa wilaya, ili kuwa na watu wengi zaidi wenye dhamira ya kulinda haki katika uandikishaji. Kwa sababu tukifanikiwa kulinda haki, kulinda demokrasia, kulinda uhuru, kulinda ukweli, kulinda uadilifu, kulinda maendeleo katika uandikishaji wa wapiga kura, safari itakuwa rahisi sana kwenye hatua zingine zinazofuata za uchukuaji fomu, kampeni za uchaguzi na hata uchaguzi wenyewe wa tarehe 27 Novemba. Kwa nihitimishe katika hatua hii kabla sijaalika maswali, kutoa mwito kwa ujumla vile vile kwa umma wa Tanzania. Kama ambavyo nimeeleza, sisi tutatimiza wajibu wetu wa kuweka mawakala kwenye vituo vya uandikishaji wa wapiga kura, kwa sababu uchaguzi huu ni wa umma kwa kweli, kwa kuzingatia kuwa ibara ya 145 na 146 za katiba ya nchi zilizoweka uwepo wa serikali za mitaa zimeeleza kwamba lengo la serikali hizi ni kupeleka madaraka kwa wananchi, ni kupeleka mamlaka kwa wananchi, ni kusaidia maendeleo ya wananchi kuanzia ngazi ya chini kwa kuwawezesha wananchi kujiongoza kidemokrasia. Uchaguzi huu ni uchaguzi ambao ni juu ya maslahi ya kisiasa ya chama ya Chadema. Uchaguzi huu unahusu maslahi ya nchi na maslahi ambayo ni mapana zaidi ya itikadi za kisiasa za vyama. Kwa hiyo niwaombe wale wote watakaokwenda vituoni kujiandikisha na wanaojiandaa kwenda vituoni kujiandikisha, watakapokutana na uongozi wetu wa chama, uongozi ukiomba msaada wa kusaidiwa lolote lile kufanikisha kazi ya pamoja kuhakikisha mawakala wanakuwepo vituoni kwa siku zote 10 mfululizo za uandikishaji, wasisite kuwasaidia maji, wasisite kuwasaidia chakula, wasisite kusaidia chochote, kwa sababu kazi hii ni kazi yetu sote wa Tanzania tunaotaka tarehe 27 Novemba kuwe na uchaguzi huru na haki na kuwe na uchaguzi halali utakaowezesha wananchi kupata viongozi wanaowataka. Safari hiyo ya wananchi kuwapata viongozi ambao wanatakiwa na umma, wanatakiwa na watu, safari hiyo inaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba. Kwa hiyo ni rai yangu na ombi langu, hata wale watakaokwenda kujiandikisha vituoni, ukijisikia kuwasaidia mawakala utakaowakuta vituoni, naomba pamoja na msaada wako wa kujiandikisha, kwa sababu umesaidia nchi kwa kujiandikisha, wasaidie vile vile mawakala wadumu vituoni kwa siku zote 10 mfululizo, ili tuweze kupata madaftari halali na ya haki ya kwenye vituo vya kupigia kura ambayo itakwenda kutumika tarehe 27 Novemba wakati wa kupiga kura. Kwa kweli hapa ndio wakati ambapo kwa nafasi yangu ya mtendaji mkuu wa chama nawaomba kwa kweli Watanzania wote tuitumie kwa pamoja falsafa ya Chadema ya nguvu ya umma, na naomba ni nukuu ibara mbili tu za falsafa hiyo ya Chadema ya nguvu ya umma inayopatikana katika katiba ya chama ibara ya 3.0, na nitanukuu 3.11. Falsafa ya chama ni kuamini katika nguvu na mamlaka ya umma, katika mabano the people's power, katika kumiliki, kuendesha, kubuni na kuendeleza maamuzi, mawazo, rasilimali, uchumi na siasa za nchi yao. Na 3.12, naomba kunukuu: aidha, falsafa ya nguvu na mamlaka ya umma ndiyo msingi na chimbuko la kuundwa kwa dola ya nchi, na kuwa umma ndio wenye mamlaka na madaraka ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya nchi na taifa pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kugilibiwa na viongozi, watawala au wageni. Wakati umefika sasa wa umma kutumia mamlaka, madaraka, uwezo na nguvu katika kufanya maamuzi, na maamuzi hayo yanaanzia katika sanduku la kura, na mwanzo wa kuelekea sanduku la kura ni kujiandikisha kupiga kura. Kwa People's Power inayopaswa kuonekana tarehe 27 Novemba wakati wa kwenda kupiga kura, People's Power hiyo inapaswa ionekane tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba, wakati ambapo kila Mtanzania anapaswa kujiandikisha upya kabisa. Upya, narudia kwamba kila Mtanzania anapaswa kujiandikisha upya kabisa, hata kama una kadi yako ya kupigia kura, kwa sababu kadi yako ya kupigia kura itatumika kama kimojawapo ya vitambulisho tu tarehe 27 Novemba, lakini haikupi uhalali wa kupiga kura kama hujaandikishwa kwenye daftari la wakazi, daftari la wapiga kura kwenye mtaa. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi kwenye kila kitongoji kwa vijijini na vijijini huko na kwenye mtaa, kwenye ngazi ya mtaa. Vituo vitakuwa kwenye majengo ya umma kwenye mtaa, na pale ambapo hakuna majengo ya umma, mwongozo uliotolewa na TAMISEMI na mwongozo wa mpiga kura umeweka utaratibu ambao ilipaswa vyama vya siasa vikubaliane na msimamizi kwenye eneo husika juu ya jengo litakalotumika kuandikishia. Kwa majengo yanapaswa kuwa majengo ya umma. Kama hakuna jengo la umma, lazima kuwe na majengo yaliyokubalika kwa pamoja. Na kuna majengo ambayo haitakiwi kabisa kuwa ndio ya uandikishaji, kumewekewa makatazo, ikiwemo majengo ya vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwemo majengo ya kidini, ili mwisho wa siku uandikishaji ufanyike katika maeneo ambayo kila mtu atakuwa na uhuru kwenda kujiandikisha. Kwa natoa mwito vivyo kwa umma, kama kukiwepo kituo popote ambacho hakiwapi nyinyi uhuru wananchi wa kitongoji husika au wa kijiji husika au wa mtaa husika kujiandikisha, mtumie mamlaka yenu, mtumie nguvu yenu ya wananchi, mtumie nguvu ya watu kuhakikisha kituo kinakuwepo katika maeneo ambayo kila mwananchi atakuwa na uhuru wa kwenda kujiandikisha, ili asibaki hata mmoja atakayeshindwa kujiandikisha kwa sababu tu kituo kiko kwenye eneo ambalo haimpi haki ya kwenda kujiandikisha kwa uhuru na kwenda kujiandikisha. Natoa mwito kwa umma vile vile katika hizo siku kuanzia tarehe 11 mpaka 20 Oktoba za uandikishaji, hizo siku 10 za uandikishaji, mpiga kura ukishuhudia mahali popote wakala, na hii nazungumza kwa maslahi ya Chadema, lakini ni kwa maslahi ya umma, kwa sababu Chadema kinabeba bendera kikisimamia maslahi ya umma katika jambo hili la uchaguzi, kwa sababu watawala wameamua wasihamasishe umma kushiriki kwa ukamilifu wake. Ukikuta mahali popote wakala wa Chadema anazuiliwa kwa sababu yoyote ile isiyokuwa ya msingi kutimiza wajibu wake wa uwakala kwenye kituo, mshirikiane na wakala na viongozi na wanachama wa Chadema kwenye eneo hilo kuhakikisha wakala huyo anakuwepo kwenye kituo cha uandikishaji. Msiruhusu mwandikishaji wa wapiga kura, huyo mtumishi wa umma kwa mujibu wa kanuni, akakaa yeye peke yake na wakala wa CCM, kwa sababu kama nilivyowaambia kuna orodha haramu, orodha zisizokuwa halali zilikwishaanza kuandaliwa. Kwa hiyo kuna njama za kutaka kuchukua hizo orodha zisizo halali na kuzihamishia kwenye hayo madaftari ya wakazi, ili hizo orodha zisizo halali ndio ziwe orodha za wapiga kura. Nawaambia haya mapema ili yatakapoanza kutokea tushirikiane kuyadhibiti. Hiyo ndo sababu ya serikali nzima kwa ujumla wake, Rais, baraza la mawaziri, Wizara ya TAMISEMI kukataa daftari la kudumu la wapiga kura kutumika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sababu wanajua daftari la kudumu lililoko chini ya tume pamoja na mapungufu yake yaliyoko kwenye daftari, lakini lina picha za watu, lina majina ya watu na namba zao za kupigia kura. Kwa ili waweze kutengeneza orodha zisizo sawa, wanalazimisha uandikishaji mpya na kodi za wananchi zitumike kuandikisha upya. Sasa kwa sababu wameshaamua kinyume kabisa na matashi ya watu, sisi tukabiliane nao kwa kadiri ya walivyouandaa ovyo ovyo huu uchaguzi. Na mimi naamini kwamba kila mwananchi akienda kujiandikisha na tukashirikiana kwa pamoja na mawakala watakaokuwa vituoni, naamini kwamba hii mbinu haramu walioipanga tarehe 11 mpaka tarehe 20 tutaidhibiti. Baada ya tarehe 11 mpaka 20 tutawaita wanahabari kutoa tathmini yetu kuhusu zoezi hilo la uandikishaji lilivyokwenda na kuwaeleza mambo gani tujipange kwa pamoja wa Tanzania kuelekea tarehe 1 Novemba 2024, ambao ndio mwanzo wa uchukuaji fomu au ndio siku ya uchukuaji fomu na mchakato wa urudishaji utaendelea mpaka tarehe 7 Novemba. Hayo ya tarehe 1 mpaka 7 Novemba na ya uteuzi tarehe 8 Novemba tutaelezana katika hatua baadaye. Kwa leo tujikite kwa kusisitiza kwamba tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Novemba, nawaomba na kuwasihi Watanzania wote, uwe ni wimbo wetu wa nchi, kila mmoja akajiandikishe kwenye daftari la wakazi la wapiga kura, ama kwenye kitongoji chake au kwenye mtaa wake au kwenye kijiji chake. Kwa sasa naomba nikaribishe kama kuna maswali na nirudie tena niwaombe tu wanahabari kwa uzito wa jambo hili la tarehe 11 mpaka 20, nitaomba maswali yajikite kwenye kuhusu tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba.